Naam, uhali gani mtazamaji wa Mpira Kwanza? Ni matumaini yangu umzima. Karibu tena tuendelee kudadavua habari za kisoka kutoka hapa hapa Tanzania. Mimi ni sports lady wako Messi Asi, ambapo wadau na wapenzi wa soka hapa nchini wamepatwa na mshangao, waweza kusema hivyo, baada ya kuthibitisha kwa taarifa ya winga machachari wa Difaa El Jadida na timu ya taifa ya Tanzania Simon Happygod Msuva kusajiliwa kwa miamba ya Ureno na Ulaya Benfica. Wadau mbalimbali wameshangazwa na kitendo cha timu yake ya zamani Yanga kutoambulia hata shilingi katika mauzo hayo. Wadau hao wameshangaa inakuwaje mchezaji aliyekuwa na kiwango kikubwa kama vile alivyokuwa Yanga kuuzwa kiolela bila kuweka kipengele cha kupata chochote kitu pale mchezaji anapouzwa kwa faida kwenda timu nyingine. Yanga ilimuuza kwa dau la rekodi la pauni 80,000 mnamo msimu wa mwaka 2017. Msuva amekuwa na kiwango kikubwa kabisa tangu ajiunge na miamba hiyo ya Morocco kwa kuwafungia magoli muhimu. Meneja wake Dr. Jonas Tibahora amethibitisha kusajiliwa kwa Msuva Benfica kwa mkataba wa miaka 3, ila amepelekwa kwa mkopo wa muda mfupi kwa miamba mingine ya Ugiriki mpaka Julai 2020 atakapoanza kuichezea Benfica rasmi. Msuva ameweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza katika timu kubwa iliyowahi kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Ulaya Champion League. Mtazamaji, nini maoni yako kuhusu hili swala la Msuva kuuzwa? Wadau wanadai kwamba ameuzwa kiolela kwa sababu Yanga hawajambulia chochote kitu. Naam, mtazamaji, pia ilikuwa kwanza kupata habari hot za kisoka. Usisahau kusubscribe channel ya Mpira Kwanza kwa kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa umetisha kinoma noma na tayari utakuwa ni mmoja wa wanafamilia wa Mpira Kwanza. Lakini pia unaweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist. Pia unaweza kulike na kucomment hapo chini. Asante na karibu sana.